Na bila shaka ikiwa ni siku ya Alhamisi kigonga mida kama hii, unajua tunaingia ndani ya Survivor Series. Tayari mgeni wetu ameshaingia ndani ya studio hapa, na si mwingine tuko naye ndugu Wycliffe Christian Favor ambaye tuko naye ndani ya Survivor Series asubuhi ya leo. Wycliffe, good morning sir.
Good morning to you.
Habari asubuhi mzee.
Niko salama, nashukuru Mungu.
Kabisa kabisa, karibu sana ndani ya radio zaidi ya radio.
Asanti.
Hashtag ikiwa ni Zullynashugaboy. By the way, ikiwa ni siku ya Alhamisi, huwa hatunaga maswali mengi sana.
Asanti sana. Hamisi.
Sisi hupendaga kusikia stori yako tu. So tuanze tu kwanza tujue huyu Wycliffe ni nani kwanza.
Wycliffe Favor ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ako amebeza hapa nchini Kenya.
Yes.
Anafurahia Mungu.
Karibu sana.
Ameokoka,
Ameokoka kabisa.
Yesu ni Bwana.
ameoa,
Bado, but namwamini Mungu hivi karibuni kuna venye.
ana date. Ana date nani? Kama wewe ni wa Injili unakuwa wazi bana, unasema Diana ama ni Susan nani? Mtaje bwana ndio asikie vizuri.
Nitatangaza hivi karibuni. Nitarudi hapa nitangaze.
Watu wa Injili wa siku hizi nyinyi.
Anyway, Wycliffe, ume grow wapi na tunataka kusikia story yako Wycliffe.
Mimi nimezaliwa Western, place inaitwa Bunyore.
Yes.
Na mama na waliachana na baba nikiwa mdogo. Hiyo time nimezaliwa siku moja. So baada ya hapo mama walipoachana nikapelekwa kwa grandmother Butere. Butere inaitwa Butere Mumias. Huko huko. So baada ya kuishi na my grandmother nikachukuliwa na mama kutoka nyumbani kuja Nairobi. Wakati huo nilikuwa mchanga sana. So nilipofika Nairobi nikaona vile maisha iko, nikaamua kuingia street.
Okay.
Mama yangu alikuwa anaishi ghetto Mukuru kwa Njenga.
Mukuru kwa Njenga.
Yes. So nimeingia street nikiwa around 11 to 12 years, maana nimekaa street for 6 years.
Wow. 6 good years ndani ya streets tu.
6 good years ndani ya street.
Hapo unaingia street ulikuwa na umri gani?
Hapo naingia street nilikuwa around 11 years.
11 years. Kwa hivyo umekaa pale mpaka miaka kama 18 hivi.
Yes. Yes, ndio baada ya hapo nikakuja kumjua Mungu.
Okay.
Alright.
Tuambie sasa ile maisha ya pale street sana, kwa sababu watu wengi unajua tunaonana nao labda street children mwenye miji mikubwa labda Nairobi, Eldoret, Mombasa ile life huwa iko namna gani labda pale mtu?
Life kwa street sio rahisi. Maanake kukosa chakula, kukosa mavazi, kushikwa na polisi, kupelekwa jela, hiyo ndio ilikuwa hali yangu. Na ndio ambayo ni hali ya kila street boy akiwa pale nje. Kukula chakula ya dustbin ndio ilikuwa yetu. Kwa Sheng tunaiita makombo ambayo imebakishwa na watu.
Na watu.
Ushashikwa by the way wakati ambapo ulikuwa street?
Nishashikwa nikafungwa jela.
Nini ili happen?
Wakati huo polisi walikuwa wanashika vijana wa mitaani wakiwapeleka inaitwa approved school. So ika happen mimi nilikuwa mmoja wa wale nilishikwa nikapelekwa approved school. So nakumbuka mara ya kwanza niliposhikwa nilipelekwa inaitwa police station ya Lang'ata. Nilipofika Lang'ata nikapelekwa kotini, koti ya street, watoto ambao ni wa mitaani. So kule nikahukumiwa. Kuhukumiwa nikapelekwa place inaitwa Getathuru somewhere in Central. So tulipofika kule tukawa tumepanga kutoroka, maana
Ile ilikuwa sasa ni shule mmepelekwa ya approved.
ile ilikuwa ni shule approved, lakini sasa kuna shule yenyewe sasa.
Okay.
Alright.
Okay.
So hapo ndio mnapelekwa, ndio mpewe, ndio mwanze kupelekwa shule tofauti tofauti, Mombasa, wapi wapi. So mimi nikapelekwa kule kwa hiyo ya kwanza hiyo Getathuru somewhere. So nilipofika kule had planned kutoroka.
Okay.
Nakumbuka nilipotoroka baba nilipewa kichapo cha ajabu
Kwa sababu ya kutoroka.
kwa sababu ya kutoroka.
Alright.
Nikapewa kichapo cha ajabu. Ama sikuwahi tamani tena kutoroka. But baada ya pale nilikuja nikarudishwa tena kotini, ndio nikapelekwa approved moja iko Thika inaitwa Wamomo Approved School.
Okay.
So tulipofika Wamomo Approved School, huko ndio of course nilikaa miezi kadhaa, maana nilikaa 1 year nikiwa ndani. So kwa hiyo mwaka mmoja nilikaa Wamomo Approved miezi kadhaa, kisha tukapanga toroka tena. Ilikuwa usiku. So sisi vijana wa mitaani ni wajanja. Tukaingia kule kwa store, maana tunapewa uniform. Tukavunja store, tukachukua nguo za raia. Kisha baada ya kuchukua nguo za raia, sisi hao tukaficha nguo. Tukaenda kulala. Saa imefika asubuhi saa 9. Tuka break dirisha, tulikuwa vijana wawili na tukatoka. Tukasema tutapiga lami mpaka Nairobi.
Kutoka
Kutoka Wamomo Approved sehemu za
Thika hiyo.
We.
yes.
Thika mpaka Nairobi mnapiga mguu.
Tunapiga mguu baba.
Na mlipiga mguu?
So baada ya tumeshatoka tumeingia kwa lami, basi ikakuja. Mungu ni nani? Akafanya kazi yake. So basi ikakuja na wale makanga wakatuambia mtuambie mahali mmetoka, kama sivyo tuwashike tuwarudishe, maana tunajua. So
Mlikuwa na kama uniform hivi ama ni
sasa hiyo tumevaa raia uniform tulikuwa tushatupa.
shatupa?
Lakini sasa wanajuanga wale vijana wametoroka. So tukaambia sisi tumetoroka Wamomo Approved na tunaenda Nairobi. Of course hawakuturudisha, walituambia ingieni chini ya kiti. Tukaingia kwa basi tukakaa chini ya kiti kwa sababu ya polisi. Tulifika Nairobi saa 5 ya mchana. Sasa tumefika Nairobi, wenzetu wakatupokelea. Unajua street tunakuanga na kaupendo fulani. Kuna kaupendo fulani pale. So walipotupokea mavazi, kuchakula nini nini, lakini bado ni ile makombo ile ya, ni vile tu imechukuliwa imechemshwa. So tukapewa hiyo, tukakula everything na tukaingia tena mitaani kuanza kusurvive. Now in 2002 ndio nilikuja sasa kumjua Yesu Kristo.
Kwanza kabla hata ufike 2002 kumjua, kwa nini ulikuwa unatoroka kwenye ile institution ya Wamomo, unatamani sana kurudi street, as in kule kulikuwa mnatreatiwa vibaya ama ni nini sana, ama street life ndio ilikuwa umeipenda zaidi? Kwa sababu pale nadhani ulikuwa umewekwa mahali pazuri, umetolewa mtaani, unawekwa shuleni na bado unatoroka urudi mtaani.
Oh. Okay, pale of course kulikuwa na kazi mingi ambazo tunapewa. Unajua tu wafungwa vile kuko.
Ni kama mfungwa.
But of course kuna zile vitu mnafunzwa kama carpentry na vitu zingine. But sasa kazi ilikuwa mingi. Nakumbuka siku moja nilifyeka mpaka mikono yangu ikaloa damu.
Wow.
Ilikuwa hii mikono yote ni red. So hiyo ndio ilifanya tuangalie hiyo maisha.
Na pale pana kama msimamizi ambaye anakuambia fyaka na kiboko ama ni afande yako hapo.
Kuko afande pale amesimama kabisa kidete. Anasema wewe lazima ufyeke hii kiwanja ishe.
Kwa huu muda wa 6 years ambao umekaa street pale, do you remember one of your lowest moments kabisa ukasema, he, kweli maisha ni ngumu?
One of my lowest moment, of course sidhani kama naweza kumbuka, but nakumbuka ile ambayo ilikuwa street, ilikuwa kuibia watu. All those things, kuibia watu, kuomba pesa mitaani. Hizo ndio vitu ambazo niko nakumbuka sana. Tumeibia watu huku nje.
Eh?
Tumeibia watu, but tunashukuru Mungu.
Sure. Mimi mwenyewe shaipatana na wale wa kunitishia kunipaka kinyesi.
Mungu. Pia kinyesi ukikaa mbaya utapakwa.
Ndio maana nimekwambia unakaa familia. Unakumbuka umeingia Wycliffe nikwambia unakaa familia. Ai.
Mungu anatoa mtu mbali. Mungu anatoa mtu mbali.
So ukaja ukajua Mwenyezi Mungu finally.
Yes, finally nikaja nikajua Mwenyezi Mungu na nikampa maisha yangu. Na baada ya hapo sikujua nitakuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. So nilipookoka nikaingia kanisani na salute pastor anaitwa Eric Makoha.
Eric Makoha.
Yeye ndiye alikuwa pastor wa kwanza kunihubiria kuokoka.
Yeah.
Na akanichukua kwake.
Akanifanya kama mtoto wake.
Hebu twende polepole hii safari ya uokovu. Ilikupata wapi? Ulikuwa street, huyu pastor akapita, ama ulienda tu kwa kanisa fulani, ama kuna tukio fulani lilitokea ukasema jamani, mimi nataka kumpokea Yesu? Uokovu ulikuja vipi? Hebu tupatie hapo.
Okay. Huyu pastor alikuwa amehubiria vijana 7 kutoka street.
Okay.
Na akawa anawalipia nyumba hapa Fuata Nyayo. So mimi nilikuwa kijana wa mwisho. Vile kulitendeka, hawa vijana walikuwa marafiki zangu. So mimi nilikuwa at that time nilikuwa bado street but nafanya kazi ya kutengeneza baiskeli mahali.
Okay.
So wakaniambia utakuwa unatulipa 50 shillings, tunakupea mahali pa kulala every day. So I used to work, naenda nawapatia 50 shillings. But siku moja walikuwa wameenda kutembelea pastor, maana pastor alikuwa anaishi hapa Police Band. Nao walikuwa wanaishi Fuata Nyayo. So wameenda kuona pastor, wakaniacha kwa nyumba. Naye pastor amekuja kuwaona kwa nyumba.
Kwa nyumba. Ehe.
Sasa pastor anakutana na nani? Na mimi.
Na wewe kwa nyumba.
Akaniuliza, nikamuelezea nani wamenileta. Akaniambia Jumapili njoo kanisani uokoke. So hiyo Jumapili hawa vijana hawakutaka niende kwa sababu nimewauza. Heri ningejificha. So ilibidi
Kwamba hao wanafanya biashara na mahali ambapo wamepewa.
sasa ilibidi ninyemelee mpaka nikafika kanisani. Walipotoka asubuhi wakienda kanisani, mimi nilikuwa nawafuata nyuma. Sawa, naingia kanisani, mimi pia nikaingia. Na baada ya ibada hapo ndio niliokoka, nikampa Yesu maisha yangu.
Okay.
Yes.
Na maisha yamebadilika vipi kwako, Wycliffe?
Naweza sema maisha imebadilika, maana siko vile nilikuwa.
Okay.
Mimi kuwa street na jinsi nilivyo sasa kuna utofauti. Hata I believe marafiki zangu wale wako street wakiniona wanaona Mungu.
Sure.
Na hiyo ndio kitu ambayo inafaa. Mungu amenisaidia. Nilipotoka street nikaanza kuimba. Nilianza kama praise and worship leader kanisani.
Yes.
So kwa neema yake
Ukikaa wapi saa hizo sasa?
bado niko hapa ghetto.
Okay.
Sisi ni vijana wa ghetto. Lakini sasa siko ghetto, niko Kitengela, naishi Kitengela.
Okay.
Hizo area za Kajiado.
Si Kitengela ni ghetto pia.
Unajua unaweza ishi Kitengela.
O saizi unaishi Kitengela? Ndio maana nimesema unakaa familia. Yaani tumetatizika bwana.
Nilikuwa nachokoza mtu namwambia Kitengela ni ghetto pia.
Kuko ghetto na kuko Mungu ametubariki.
No, I'm just on a light note. On a light note. Eh. Okay.
So kwa sasa naishi Kitengela, but wakati huo nilipokuwa naishi ghetto, ilikuwa kanyumba kama bati. Pale unaenda unapiga hasu zako because umetoka street na umeokoka. Alafu unarudi kwa nyumba, kazi ni kwenda kanisani kujitrain music na nini na nini.
All right.
Na hapo ndio nimeanza kufanya music, nika grow in music. 2018 ndio nimeanza recording zangu sasa za music.
Okay. Okay.
Yes.
Hii music ni wewe unaandika ama kuna mtu anakuandikia?
Mi ndio najiandikia music.
Okay.
And then niko na maproducers ambao wananifanyia kazi.
Mwenyewe kabisa. Uko na ngoma ngapi hivi sasa?
YouTube niko na ngoma kama 6.
Ngoma 6. Okay.
Na kuna zingine ambazo project nimefanya, I'm yet to release this year. Yeah.
Wow.
Wacha toka tunaingia into the music, tuangalie ni music gani ambayo unaifanya ndugu Wycliffe, lakini kando na music, is there something else ambayo unafanya ama ni purely mambo ya muziki tu?
Pia mimi ni chef.
Ah, okay.
Mambo ya kitchen nimenogea sana.
Okay. Lakini bado hujaanza kupractice ama kuna mahali sasa hivi wewe ni chef?
Mimi hupika mahali sehemu nyingi.
Ah. Okay. Ah.
Yeah.
Favorite dish ni gani ambayo unapika?
Chakula ambayo napenda toka zamani na ambayo nilikula nikiwa street, chapati na madondo.
Hiyo ndio ukiwekwa, anaitwa DJ yule wa kusukuma mwenyewe.
Hii bas bas. Chapati maharagwe.
Ndo hiyo.
Hiyo ndio chakula yangu.
Imagine that's also my favorite food, by the way.
Ah, pia wewe.
Mimi hiyo ndio chakula favorite yangu, chapati maharage.
Kwa hivyo ni siku ile natengeneza menu nikuite.
Kwa mpigo.
Kwisha.
Kwa mpigo.
Tumemaliza hiyo maneno.
Imeisha hiyo. Alafu uko Kitengela.
Alafu niko Kitengela.
Na mimi niko Kitengela.
Na wewe uko Kitengela.
Lakini mimi sio unaishi huko, mimi nyumba zangu za kupangisha biashara. Mimi ni wa Karen bwana.
Wewe, mtu wa Karen. Hata mimi nakuja Karen hivi karibuni.
Anaitwa Wycliffe jamani, what a story.
Yeah. Yeah.
Kutoka kwa streets mpaka sasa hivi, mtu ambaye anafanya gospel muziki wake, anajikimu kimaisha.
Doing gospel music.
Maana tukimuona huwezi sema kwamba alikuwa street kid.
Kabisa.
Amejiweka vizuri, anang'ara, piga luku zake pale.
Sana tu.
Wow, God can lift you.
Yeah.
God can lift you.
Amen.
Exactly my brother.
Sikusi ameweka ngoma hapo bana ya wacha tusikize bwana.
Ngoma ameiweka hapa. Wacha tuisikize, lakini kuna vijana wengi tu pale bado wako street pale wanakusikiliza labda asubuhi ya leo, utawaambia nini? Na pia vile vile pia umerudi street ukaenda at least kuweza kuangalia kusaidia wale vijana wa streets kule, au ulishatoka ukasema kila mtu to each their own.
Watafute pasta wao pia.
Kila
Wow. So kwangu mimi niko na vijana ambao I'm trying to preach to hapa Nairobi West.
Mm-hmm.
Niko na marafiki zangu ambao bado wako street, lakini saa zingine mimi hutafuta time kwenda kuwaona, tunaketi chini pamoja, tunaongea, na wakiniona wanafurahi, wananiitanga ndugu yao.
Okay.
Brother.
Yeah, so the only thing naweza ambia mtu ambaye ako street na maybe mtu ambaye ana give up kwa maisha, naweza sema tu kwamba kuna Mungu,
Mm.
Sure.
na kama kuna Mungu kuna future.
Okay.
Yes, hiyo ndio kitu mimi naweza sema, manake ukimwamini Mungu maisha yako inabadilika.
Mm.
Ukimwamini Mungu hali yako inabadilika.
Mm-hmm.
Ukimwamini Mungu hakuna kitu ambacho kinaweza mshinda.
Mm.
Kama mimi alinitoa street na ametoa wengine ambao najua waimbaji wakubwa, wahubiri na radio presenter and everything. Hata wewe ambaye uko pale unanisikiza, nataka kukuambia kwamba Mungu anakupenda sana na anaweza badilisha maisha yako, bora tu uchukue hatua ya kumwamini, na jina
Amen.
Amen.
lake libarikiwe.
Amen.
Alright.
Amen.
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 So ngoma umesema kuwa na ngoma ngapi? 7.
Niko na ngoma 6 kwa YouTube.
Uko na ngoma 6 kwa YouTube pale.
Kwa YouTube.
Yes.
Ehe, na inspiration ya hizi ngoma inatokaga wapi?
Inspiration ya hizo ngoma ni zingine ni mimi mwenyewe, ni life history yangu.
Mm-hmm.
Zingine ni ile tunataka kuimbia Mungu kwa sababu ya yale ametenda.
Yeah.
Yeah, hiyo ndio inspiration yangu.
Okay. Favorite yako kwa hizo ngoma 6 ni gani?
Favorite yangu ni Niko Salama.
Uko Salama.
It's one of my favorite song.
Ehe.
Niliandika hiyo wimbo wakati nimemjua baba yangu akiwa amepumzika. Maana sikuwahi muona.
Mhm.
Niliishi na mama.
Mm.
So wakati baba alipumzika, hapo ndo nilikuja kujua my father. Na nikakuja kujua my family members, maana sikuwa najua my family.
Okay.
And I salute all my family members, najua wananisikiza, and my church.
Mm.
God bless you.
Wow, wow.
Wycliffe, wakati ambapo tunamalizia malizia, namuona Sama Mane ashaingia ndani ya studio, atakuwa anatuletea habari za sasa. Hebu tupatie tu yani motivation kwa yule ambaye anasikiliza pale nje, na what is your YouTube channel by the way?
My YouTube channel ni Wycliffe Favor. Hivyo tu venye iko Wycliffe Favor.
Wycliffe Favor.
Favor.
Yes.
Ngoma ziko pale ama pia ziko kwenye other streams maybe?
Ngoma ziko pale kwa YouTube. I'm working out to kuweka kwa other streams.
Okay.
So soon zitakuwa hapo, maana I'm releasing the album in April 28th.
Sure.
Alright.
Yes. Album moja kubwa, bonge la album.
Sure.
Okay.
Anytime sisi takuwa hapa jamani. Kwa hivyo likitoka utufikirie, unaweza pitia hapa ni nyumbani, tuongee, tujue
Mm.
Asante.
tunaweza saidiana vipi. Halafu bado nimejua ni homeboy kumbe, mtu wangu wa mtaani.
Amen.
Ingawa wewe uko part ya gospel, niko hii part nyingine, lakini tuko pamoja.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Na Mungu ni yule yule.
Kabisa kabisa.
Tuna wote tunamwamini.
Bas.
Yeye ndio anatupatia riziki.
Amen.
Asante
Amen.
Asante sana.
sana Wycliffe.